Mbili.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Basi na mimi pia namshukuru sana Mungu kwa kuwa mwaka huu nimetenda makuu na nitazidi kutenda makuu.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa kuwepo mahali hapa ambapo nilitamani siku nyingi sana niweze kufika, lakini changamoto zilikuwa nyingi, sikufanikiwa kufika pamoja na majukumu mengi, lakini nina imani kwamba muda ulikuwa bado haujafika, ijapo nilihangaika huku na huku ili niweze kufika zaidi ya mara tatu, na baadhi ya nauli zilipotelea humo humo, sikuzitumia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini namshukuru sana Mungu kwa kuwa kwa leo nipo na nimesimama mahali hapa.
Amen.
Ilikuwa ni ndoto yangu siku nyingi, na weza nikasema zaidi ya miaka miwili sasa nikiwa nimepokea imani hii ambayo nilikuwa nimeipata kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Wakati mtu anatafuta vya kutafuta tafuta, baadhi ya nyimbo nikaanza kuzisikiliza umwe umwe, nikapata na shuhuda nyingi nyingi.
Ndio.
Zile shuhuda zikaanza kunivuta na nikaanza kufaidika kutokana na zile shuhuda ambazo watumishi wa Mungu wengi walioko mahali hapa waliweza kuzitoa mtandaoni.
Ndio. Amen.
Na hilo namshukuru sana Baba kwa kupata wazo hili la kutumia nguvu nyingi kurusha vitu mtandaoni pamoja na changamoto nyingi, comment mbalimbali ambazo unakuta zinamkatisha tamaa mtu kuendelea kurusha vitu na baadhi ya kufungiwa baadhi ya mitandao.
Amen. Ndio. Ndio.
Lakini tunamshukuru sana Mungu kwa hili. Kipekee namshukuru sana, pia nashukuru sana wazazi, mama na baba hapo, ambapo kwa siku ya leo kama mnavyoniona niko hapa, nina wazazi wengine wa kimwili ambao wapo nchi nyingine, lakini bado sijafika kuwaona.
Ndio. Na. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilisema ni heri nianzie hapa
Ndio. Amen.
ambapo roho yangu ilipata kutulia. Ni kweli kwa sisi ambao tuko mbali tunapofuatia mtandaoni, changamoto ni nyingi.
Ndio. Ndio.
Pande mwingine pale inapokata, network inapokuwa haijakaa vizuri, au pale ambapo mambo yanakuwa hayajakaa vizuri kule, tunapata changamoto nyingi.
Ndio. Ndio.
Unajikuta umekaa unasubiria hata lisali moja, mbona kitu hakirushwi tena? Unaanza kutafuta vile vya zamani, na ndo umuhimu, na ndo maana namshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja na hayo vile vingi ambavyo mnakuwa mlishaviweka mtandaoni vinatusaidia pale ambapo kunakuwa kumetokea changamoto yoyote.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana Mungu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anapenda kusema kwamba unaunganisha vikikatika, yanayofuata unaunganisha.
Aha.
Nilikuwa nasema kimoyomoyo kweli ikikatika hata nusu saa naweza kuunganisha. Nasema mtumishi wa Mungu amechemsha.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo hatukukata tamaa. Naye alitutia moyo kwamba hata ikikatika unajaribu kutafuta vipande unganishe unganishe ili uendelee kupata ibada.
Ndio.
Lakini pia namshukuru sana Mungu, kama mnavyosikia sauti sio ya kwangu hii.
Ndio.
Imebadilika kidogo, imepotea. Ili nashukuru sana Mungu kwa kuwa ni kipindi kirefu zaidi ya sasa ya miaka 9 ambapo sijawahi kusikia sauti yangu ikiwa hivi. Lakini baada ya kufika hapa siku ya kwanza tuingia kwenye ibada nikajikuta naimba sana na sauti kapotelea humo humo.
Ndio.
Basi nikagundua
Amen.
kwamba roho yangu kuna kitu kikubwa niliinyima, kwamba pamoja na kusali kwenye makanisa hayo, kama hili halikutokea, kumbe kuna kiwango ambacho kilikuwa bado chini. Kwa hiyo hili nalo likanifariji kwamba kuna kitu kikubwa sasa ambacho kinazidi kuingia ndani yako, ndio maana hata baadhi ya vitu vinaanza kubadilika.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Najifunza, naendelea kujifunza. Samahani sana.
Hamna shida.
Kwa yoyote ambaye yuko hapa naendelea kujifunza kwake kulingana na hatua mbalimbali ambazo mlizonazo mahali hapa.
Ndio.
Lakini bila kushukuru Mungu kwa namna nilivyokuta mahali hapa pamejengwa, kwa namna nilivyokuta watumishi wa Mungu walijitoa kwa njia mbalimbali na kufanikisha haya yote.
Ndio. Ndio.
Nikasema kwamba labda ndo niko huko huko nilipokuwa au ndo niko Afrika.
Ndio.
Lakini yote na yote najua haya yote yalifanikiwa kwa nguvu za Mungu.
Ndio.
Namshukuru sana pia, na hili namtia moyo mtumishi Sara na mafundi wenzake. Leo nimependeza kwa mikono yao.
Amen. Amen.
Najua kwenye ufundi cherehani, ni kazi ambayo imezaraulika sana. Lakini mahali nilipo ni kazi ambayo bado inathaminiwa sana. Ni kazi ambayo ina thamani sana.
Ndio.
Ambayo hivi nilivyo nikikwambia kwamba baadhi ya mawaziri na washonea nguo unaweza ukakataa. Na hilo sikuwahi kuwazia. Nakumbuka mara ya mwisho kipindi Ufaransa ilikuwa inagombea, rais mwenyewe ambaye anaongoza kwa sasa, nguo alizozitumia kipindi hizo tulizishona kwenye kiwanda nilichokuwa natumikia hicho kipindi, nilichokuwa nafanyia kazi, na mimi ndo nilikata nguo zake kwa mkasi, kwa mkono wangu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo nashukuru sana Mungu kwa kuwa kuna vitu ambavyo baadhi tunavidharau wakati tunakuwa kwenye mazingira ambayo ni tofauti, lakini vikifika sehemu nyingine unakuta tunavisamini, wanavisamini wengine.
Ndio.
Ndio maana hata nilivyofika hapa nisema sitavaa nguo ambayo nilishona mimi.
Ndio.
Tamani mafundi wa hapa nao wanishonee kwa mkono wao, nivae angalau na mimi nikapendeze.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pamoja na hayo kunishonea kwangu ndo unazidi kuona zile changamoto za mafundi cherehani. Ndio maana nimempongeza sana na mafundi wenzake kwa namna wanavyofanya kazi usiku na mchana ili watu waweze kupendeza namna hii.
Ndio. Ndio.
Basi nazidi kushukuru Mungu kwa kuwa ilikuwa ndo tufike hapa. Najua naweza nikaongea mengi hapa nisikate, lakini pamoja na hayo nitaongea tu machache haya.
Ndio.
Mengine nitaendelea kuongea bado nipo pamoja na siku chache, lakini bado nipo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu aliyeniongoza kutoka huko akanifikisha hapa salama, na nina imani kwamba ataniongoza pia hata kwenye mizunguko yangu ya kawaida kwenye mambo mengine tofauti ambayo nayo nazidi kumshukuru sana Mungu kwa namna anavyoendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namuomba sana Mungu azidi kunilinda na aniongoze hata nitakaporudi niweze kufika salama huko niendako. Na nikizidi kuwakaribisha watumishi wengine ambao bado hawajakanyaga mahali hapa. Kuna vitu vingi.
Amen.
Kuna vitu vingi vitamu.
Nsimile ishafika. Zawadi ishafika.
Tunapokuwa tumekaa mahali hapa tunafundishwa, tunavipata vingi mno. Vingi mno. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa watumishi wote mbalimbali. Acha niachie hapo. Mungu awabarikieni nyinyi wote.
Amen.
Amen.
Wacha tupige kapicha kamoja. Tupige kapicha kamoja.
Tunanyamaza tu Baba, na kuomba niongoze, nikushukuruje, watu waweze kujua umetenda.
Njoo na simu, panda na simu juu.
Nishukuruje Yesu, niseme semeje? Baba, niseme semeje? Namna gani? Baba, namna gani? Yesu, namna gani? Nikushukuruje.
Haleluya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana, sio kidogo.
Kwa kazi kubwa aliweza kuitenda kwa watu wote waliweza kupita mbele.